Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Ile mwezi 8 wote tukiwa pale hotelini kwetu yaumu tarwiya, tunaoga. Tukishamaliza kuoga, wale wanaume wanarudi tena katika mavazi yao yale ya kuhirimia hija kama walivyokuwa wamevaa wakati ule wa kuhirimia ibada ya umra. Wanarudi tena katika mazingira yale pale. Sasa tunasema nini? Ile siku ya tarwiya kwanza tunaambiwa alhaji huyu ama alhaja yaghtasilu, ataoga, wayatatayabu, atajitia mafuta yake ya manukato. Kwa wanaume wayalbasu thiyaba alihram, atavaa mavazi yake yale ya ihram meupe yale tuliyozungumza siku ile, ambapo tumevaa wale kwa wanaume tukaanza kufanya tawafu. Akishavaa yale mavazi yake, akishaingia ndani ya gari yake, ama akiamua atie kabla ya kuingia kwenye gari yake pale pale hotelini, kisha atahirimia ibada ya hija pale pale hotelini, wala hatotakiwa arudi kule kituo cha mikati. Pale pale akiwa hotelini ndo atatia nia ya hija. Tunaambiwa mtu akishakuwa Maka ana hukumu ya mkazi wa Maka. Tumeelewana vizuri eh? Isipokuwa umra peke yake, ukitia nia ukiwa Maka ukitaka kufanya ibada ya umra lazima utoke uende kule Tan'im, Masjid ya Aisha. Lakini ibada ya hija ni pale pale ulipo wewe. Hata kama mtu aliingia pale Maka si kwa ajili ya umra wala hija, kenda kumtembelea ndugu yake, lakini kaa imemdhihirikia, kwa nini nisifanye hija? Huyo hatoambiwa atoke, kwa sababu alipoingia Maka hakuingia kwa ajili ya ibada, aliingia kwa shughuli zake, lakini akaona nitumie fursa hii ni hiji, na yeye ataweka nia pale pale ndani ya Maka. Kwa hivyo tutahirimia ibada ya hija pale pale tulipo kwa kusema nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajjin, kwamba nimenuia ibada ya hija na nimehirimia ibada ya hija kwa ajili ya Allah, labbaik allahumma bihajjin, e Mola wangu na kuitikia kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya hija. Baada ya hapo, huyu sasa yale masharti ya mwanzo aliyokatazwa kabla ya kufanya umra yanarudi tena pale, kwamba asinyoe nywele zake zinazotakiwa kunyolewa katika mwili wake, vile vile asijitie tena manukato, sawa. Na yale manukato tuliyoyasema atayaweka kabla ya kuhirimia, sio kwenye nguo, kwenye mwili wake, kama ataweka kwenye nywele zake, kwenye mwili wake, isipokuwa kwenye nguo tu zile kwa wanaume na kwa wanawake wasiweke, zaidi waweke ndani ya miili yao. Sasa kama kuna harufu yale ya manukato ya kunukia yatapatikana kwa ajili ya kule kujipaka ndani ya mwili wake. Akishatia ile nia tayari, yale masharti yaliyokatazwa na yaliyopigwa marufuku yanarudi tena pale, kuanzia mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, yanaondoka baadhi, yanabakia baadhi. Baada ya kuhirimia atakuja na ule wimbo ama uradi wetu wa kumpwekesha Allah, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Atakuwa sasa kila aliyekuwa ametia nia ibada ya hija pale, mahujaji wote tunaingia ndani ya gari, tunapelekwa Mina mwezi 8, tunasoma ama tunatamka huu uradi labbaika Allahumma labbaika mpaka mwisho, tunaurudia tena. Ukichoka unasema mingine, kama utaleta takbira, utaleta uradi mwingine, lakini usitoke nje ya reli katika mazungumzo mengine. Sio kwamba ukizungumza unapigwa faini, haitopendeza kwa mtu ushatia nia ya hija alafu una mazungumzo mengine, bali wa mahujaji wote itakuwa ni labbaika Allahumma labbaika. Wakimaliza wanarudia tena Nini maana ya maneno haya? Tunamwambia Allah labbaika Allahumma labbaika, nimekuitikia ewe Mola wangu, nimekuitikia na nimekujibu. Si Mungu katuambia tukahiji, katuita? Si tumeelewana kwamba Allah ametuambia tukatekeleze ibada ya hija, ametuita. Kwa hivyo kwa kuwa umekubali ule wito, ndio unamwambia Allah labbaika Allahumma labbaika, nimekuitikia na nimekujibu ewe Mola wangu, nimekuitikia au nimekujibu. Maana yake nimeitikia wito wako wa kuja kutekeleza ibada ya hija. Labbaika, nimekuitikia ewe Mola wangu, la sharika laka, usiyekuwa na mshirika katika hili. Labbaika, nimekuitikia ewe Mola wangu. Innal hamda, hakika sifa njema zote, wan ni'mata, na neema, laka ni zako wewe, walmulka, na utawala ama na ufalme, la sharika laka, wewe Mungu huna mshirika. Maana yake katika ibada ya hija ukiitazama muda wote unanyenyekea na unampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui tumeelewana? Mtawakuta kuna watu pale wanaojinasibisha na Uislamu, wao hawasemi hivi, bali wanasema labbaika Allahumma labbaika, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Wanasema hayo maneno wenzetu wale Mashia. Msiwasikilize wala msiwaige, kwa sababu pale hakuitikiwa Hussein. Hussein sio aliotangaza hija, bali alitangaza ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utawasikia pale labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, achana nao, manake tayari wameshavuka reli ile inayotakiwa. Kwa haya maneno tunayasema kunyenyekea kwa kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana vizuri? Jambo la pili, baada ya mtu kuoga na kuweka nia yake, ashaingia ndani ya chombo kile, basi tunapelekwa Mina. Yatawajahu alhaju ila Mina, ndipo huyo alhaji ataelekea kwenda wapi? Mina. Sio yeye peke yake, maanake mko wengi, mtabebwa pale, taasisi nzima kwenye mabasi, wake kwa waume, kwa mpangilio tutakaoambiwa kwamba wanawake nyuma kwenye basi, wanaume mbele, au wanawake mbele, wanaume nyuma. Hatuna mchanganyiko tena pale, kwa sababu tayari tushaingia kwenye kipingamizi cha kufanya lolote. Sasa tunawekwa kwa utaratibu ambao tutaambiana. Kwa hiyo haji huyu ataelekea Mina mwezi 8. Itategemeana tunasema, sababu kutokana na wakati tuliokuwa nao watu ni wengi, inawezekana tukaondolewa pale kwenda Mina mwezi 8, si tumeelewana, asubuhi mapema kwa utaratibu tutakaopangiwa. Wengine wataondoka saa 1, wengine labda saa 2, wengine saa 3, lakini tunatakiwa mahujaji wote siku ile ya mwezi 8 tuwe tuko Mina. Hakuna ulazima huo. Kama utachelewa basi wewe utakuja moja kwa moja Arafa. Siku ile kukaa Mina sio wajibu, bali ile ni sunna mwezi 8. Sisi tumeelewana? Ni sunna. Kama mtu umewahi basi ni wajibu, ni sunna kulala pale, na usipolala huandikiwi mukhalafa wowote kwamba umefanya kosa. Lakini kama umefika mapema kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tunaondoka wote kuelekea Mina mwezi 8. Tutakaa pale Mina mwezi 8, tutaswali swala ya dhuhuri kwa wakati wake rakaa 2, tutaswali swala la asri kwa wakati wake rakaa 2, tutapunguza. Tutaswali magharibi kwa wakati wake rakaa 3, na ikifika muda wa isha tutaswali isha, tutaswali rakaa 2 kwa kupunguza kwa muda wake, ile mwezi 8. Na wimbo wetu mkubwa labbaik Allahumma labbaik, huo ndio wimbo wetu tukiwa pale. Tunasubiri kesho yetu, kesho yake tuelekee wapi? Arafa.
Upige takbiri kwanza, msinzie.
No.
Piga takbiri kwanza.
Mahujaji mbona mnasinzia? Hebu tulete hiyo. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Aya, tuko.
Naam.
Aha, sasa hivi naona watu washaelimia
Mlikuwa mnasinzia, mmekunywa supu mapema nini? Kwa hiyo tunasema jambo la pili siku ile ya mwezi 8 baada ya kuweka nia ni kuelekea wapi? Mina. Sawa, tukifika Mina pale pengine ni wakati wa dhuhuri, tutabakia Mina na kuswali swala ya dhuhuri na alasri na magharibi na isha, lakini kila swala kwa wakati wake. Swala zile tatu, alasri na dhuhuri na isha, tutaziswali raka mbili, lakini kila swala na wakati wake. Kwa hiyo kwa matendo ya siku ile mwezi 8 yameishia hapo. Siku ya kwanza tunaita siku ya kwanza kwa sababu ndio siku tutaanza matokeo ya hija, lakini kiuhalisia ni siku ya 8 mwezi wa mfungo 3. Tumeelewana? Matendo ya siku ya pili ndiyo mwezi 9. Ile siku ya 9 ile matendo ya siku ile tunasema tukiwa Mina pale hatuna nia tena, nia tushaiweka Maka jana. Tumeelewana? Pale tupo ndani ya utekelezaji wa ibada ya hija. Kwa hiyo alhaji huyu au mahujaji wote wataelekea baada ya jua kuchomoza. Tushaswali pengine swala ya asubuhi tutakojaliwa kuswali, kwa sababu kuna wengine wataondoka pale Mina kwenda Arafa kuanzia saa 7 za usiku. Swala ya asubuhi huenda akaiswali wapi? Arafa kule. Sisi tumeelewana vizuri kutokana na utaratibu ambao wizara itatupangia namna ya kuondoka, kwa sababu watu ni wengi, Watanzania zaidi ya 3,000 na ushei. Hatuwezi wote tukaondoka baada ya swala ya asubuhi, haiwezekani. Bali kuna watakaopata kubahatikiwa kuswali swala asubuhi pale Mina ile mwezi 9, lakini wengi wetu mara nyingi tunaiswalia swala asubuhi tukiwa wapi? Arafa. Tunawahishwa mapema, tukifika kule tutaingizwa kwenye mahema. Kama tulivyosema jamani, sio mahema yale kuna harusi ukayaweka pale ndo ni yale, hapana, ni mahema. Ndio maana unakuta bei inakuwa kubwa, ni mahema ndani yana kila kitu, AC imo ndani, godoro lako limo ndani na mto wako. Sasa hivi wameweka vijifeni vile vya kuchaji vile, angalau kama unasikia joto pengine ukitoka nje basi mwenyewe unajiwekea na shuka yako hakujifunika. Sisi tumeelewana? Chakula chako ukitoka nje ya hema utakuta kuna mafriji mule yamejaa, unakunywa maji, unachukua maji, unachukua soda. Lakini siku ile profesa alituambia tusiwe walafi sana wakula tukiwa kule, tule kidogo kidogo kutokana na mazingira. Wengi wetu tumetoka huku tunajua vyakula tunavyotumia. Tumezoea wali na nazi, kule wali na mafuta. Sawa? Tumezoea mchuzi wa nazi, kule mchuzi wa mafuta. Siwatishi, lakini ni katika hali halisi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mahujaji ile mwezi 9 wataondoka pale Mina, wote wataelekea wapi? Arafa. Na kama tutaingia Arafa asubuhi ama usiku, sio muda wa matendo ya Arafa. Wala usije ukakaa ukaona tayari muda wa kisimamo tayari, hapana, bali umewahi tu. Kwa hiyo ukifika pale utapumzika tu. Kwa mwenye kuwa na hamu ya kusoma Qur'ani atasoma, ni ibada kusoma Qur'ani, lakini bado matendo ya Arafa hayajaanza. Matendo ya Arafa yanaanza baada ya jua kupinduka au baada ya dhuhuri, ndio Arafa pale kisimamo kinaanza. Lakini muda utakaowahi pale Arafa, ukifika asubuhi au saa 9 za usiku, wewe ni kulala tu, unasubiri mchana, ndipo tutaanza matukio yale ya kisimamo cha Arafa. Kwa hiyo tukiwa Arafa siku ile tutaswali swala ya dhuhuri na alasri kwa kukusanya na kupunguza. Kwa kuwa ile ni siku ya kisimamo, hatutarajii, na Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu, tunaswali ya dhuhuri raka mbili, tukishamaliza Inakimiwa swala la asiri, inaletwa kwenye wakati wa dhuhuri, inaswaliwa kabisa. Kwa nini sheria imeweka vile? Kwa sababu baada ya kuswali pale hakuna jingine, bali kinachofuata ni wewe sasa kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kisimamo pale. Kwa hiyo pale wewe utakuwa ndani ya hema lako unamuomba Allah, unaleta istighfari. Yani wewe kazi yako ni hiyo tu. Swala ushaswali tayari huko, umepunguziwa mzigo ule, ili wewe kunyenyekea tu kwa Allah. Na tulisema maana ya kisimamo sio lazima usimame muda wote. Unaweza ukasimama, ukichoka unakaa chini ukiwa ndani ya hema, kwa sababu muda utakuwa ni jua ni kali. Hatushauri watu watoke nje ule wakati wa mchana, bali tuko ndani ya hema, unakaa pale unafanya dua zako. Ukichoka kukaa unasimama kidogo, kama mwenyewe una sehemu utakalia godoro lako. Ukichoka kama una usingizi utalala kidogo hivyo. Lakini baadaye sasa ni vizuri jua likishapungua lile limezama, utoke nje sasa ya hema pale. Sasa unaanza kumwomba Allah, umesimama mwenyewe ule muda wa saa 10 ule 11, tumeelewana. Na mara nyingi muda ule ndio tunakuwa na dua ya pamoja pale. Kiongozi wetu yoyote anasoma dua, sisi tunaitikia amin. Tumeelewana mahujaji? Siku ile ya Arafa sio siku ya kulala wala sio siku ya mazungumzo. Kwa hiyo anasema baada ya swala kila mmoja atajitenga kwa nafasi yake, atakuwa analeta dhikri na dua akiwa ameelekea wapi? Kibla. Ameelekea wapi? Kibla. Waislamu, ili tulithamini sana. Unapomwomba Allah, moja ya vitu ambavyo vimewekwa sheria katika dua, uelekee wapi? Kibla. Ni vizuri sana, kwa sababu ile inaonyesha ni namna gani unanyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila unapomwomba Allah dua, mwelekee wapi? Kibla. Ndivyo tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaelekea kibla ukiwa umenyanyua mikono yako, unamuomba Allah wakati ule mpaka jua linazama. Tumeelewana? Usikae ndugu yangu katika maeneo yale ukawa unaleta porojo, mazungumzo mengi, hapana. Yani utakuwa hukuelewa maana ya kuwepo pale Arafa. Wengi tunawaona na tunawanasihi, tunawaondoa katika mijadala isiyokuwa ya kilazima. Tufahamu ni lengo lipi limetupeleka pale Arafa, au kwa nini umekwenda kutekeleza ibada ya hija. Sasa ikiwa wewe umefika pale unashindwa kutumia muda na wakati kile kilichokupeleka, itakuwa hukuelewa maana ya hija ni nini. Baada ya hapo jua likishazama, mahujaji wote baada ya jua kuzama wataondoka pale Arafa kuelekea wapi? Muzdalifa, kwa mabasi. Kwa mguu ni karibu, sijui tumeelewana, lakini kwa mguu kutokana na umma ulivyo, basi bora upande kwenye basi, utachelewa lakini una unafuu, kwa sababu kwa hali ya hewa basi lina kiyoyozi pale, uko ndani ya basi, hata kama linakwenda mabasi ni mengi, lakini utafika tu Muzdalifa. Kwa hiyo tukishafika Muzdalifa, muda wowote tutakaoingia pale ni magharibi, saa 2, saa 3 za usiku, saa 4, saa 5. Basi la kwanza kabisa tukiingia, tunawashauri watu wachukue udhu kwa ajili ya kutekeleza magharibi na salatul isha. Na hizo pia tunazikusanya. Tunaanza magharibi rakaa 3, tukishamaliza tunakimu, tunaswali isha rakaa 2. Baada ya hapo tunapumzika pale Muzdalifa usiku. Pale inavyotakiwa ulale kwa ajili ya kuweka sawa mwili kwa ajili ya kesho kwenda kupiga mawe. Si vyema ukifika pale ikawa tena unapirika pirika ambazo hazina maana yoyote, hapana. Na kama mtu ana usugu wa kupata usingizi, basi usikae hivi hivi, bali taje Mwenyezi Mungu. Manake pia tumewambia katika Mashar al-Haramu, ndiyo pale Muzdalifa, umtaje sana Mwenyezi Mungu badala ya kuwa unakaa unazungumza kama huna usingizi.
Fanya hivyo pale, tutabakia usiku ule wa usiku wa mwezi 10 kuamkia mwezi 10, tunalala pale mpaka alfajiri. Kama tulivyosema siku ile, kuna mawili. Upo uwezekano tukawahi kuondoka pale kuanzia saa 7 za usiku baada ya kulala saa 8, tukajivutafuta mpaka karibu na Mina, tukiwa bado tuko ndani ya Muzdalifa, tukaswali asubuhi maeneo yale, swala ya asubuhi, kutokana na zahma ile itakayokuwa kubwa. Huwa mara nyingi tunafanya hivyo, tunawaambia mahujaji, kwa kuwa tayari tumeingia hapa saa 3 za usiku, saa 4 tunalala. Ikifika ile muntasafu laili ile ima saa 6 saa 7, tukaondoka na mahujaji wetu kidogo kidogo, kwa sababu tunajua tutakuwa nao baadhi ya watu ni wazito kutembea, tunaenda nao kidogo kidogo, tunafika tunapumzika ala kulli hali, lakini tutaweza kuiswalia swala ya asubuhi pale, na kama pia tutawahi kufika tutaiswalia kule Mina. Si tumeelewa kile tutakiwa pale, tunaondoka mapema kwa sababu ya kuchunga hali za watu wengine. Si tumeelewana? Ama tukijiangalia sisi tuliokuwa wazima tukasema tulifuata hili, maana yake tunawaumiza wengine. Si tumeelewana? Ala kulli hali tutakuwa tunaambiana katika yale tutakokuwa tunatakiwa tuyafanya. Kwa hiyo pale tutalala Muzdalifa mpaka alfajiri. Ni katika wajibati alhajj, mambo ya wajibu kulala pale Muzdalifa. Kuna baadhi ya watu wanapita pale, yani yeye anachukulia kwa kuwa ameshaingia pale katoka. Tumeambiwa walmabitu bimuzdalifa, hatukuambiwa mururu bimuzdalifa, kupita. Tumeambiwa kulala. Sasa wewe unapita tu unaondoka zako, ukiulizwa mitari pale si nimeingia na kutoka. Hapana, tusiwafuate watu ambao wana haraka kumaliza ibada ya hija. Tumeelewana? Kwa hiyo baada ya kuswali swala ya asubuhi pale Muzdalifa, mahujaji wote tutaelekea wapi? Mina. Baada ya jua kuchomoza tunaenda Mina. Tuna mawili, huwa tunakubaliana kabla ya kutoa maamuzi. Jamani, mnasemaje? Tunaunganisha mpaka Jamarati au tunaingia kwanza kwenye mahema? Lakini kwa kuwa tuna watu wengi ambao mwingine atakaka kidogo akaoge apate nguvu, tunaambia basi tuingie Mina. Tunaoga, tukishaoga pale sasa tunaanza safari ya kuelekea kupiga mawe kule kwenye kikuta kikubwa Jamratul Aqaba, siku ya mwezi 10. Na siku ya mwezi 10 tuna mambo matatu. Tumeelewana mahujaji? Kuna kupiga mawe, sawa. Baada ya kupiga mawe kuchinja, baada ya kuchinja kunyoa. Hii inaitwa at-tahallulul awwal, tahaluli ya kwanza. Hapa ukishapiga mawe, ukishanyoa na kuchinja, au ukishachinja alafu ndio unyoe. Mara nyingi hili tunawaambia mahujaji wale ambao wenyewe wamesha, kwa sababu wanafuata darasa zilivyo. Ukishapiga mawe uchinje alafu unyoe. Sisi tumeelewana? Sasa hili huwa tayari anayesimamia masuala ya kuchinja ameshakwenda kule kusimamia kuchinja, kaondoka kabla yetu sisi pale Muzdalifa, pengine saa 7 ya usiku kaondoka na usafiri, ameelekea pale pale Mina, kuna eneo ndo tunachinja. Kwa yule akishafika kule, yeye anatekeleza ile ibada ya hija. Kama tuko watu wa travel 100, tunachinjiwa mbuzi wetu 100. Sasa wewe ukimaliza kupiga mawe usiulizie vipi kashachinja kule. Wewe ukimaliza pale ni kunyoa tu. Maana kuna wengine wana ukaidi, atakaambie kwanza tayari kushachinja.
Zamani tufanye hivyo. Zamani tulikuwa kidogo, tulikuwa tunasema watu 120. Tukifanya hivyo, tunangojea sasa ipigwe simu sasa.
Ipigwe simu ile, jamani tushachinja.
Tulikuwa kidogo, watu 120.
Lakini sasa hivi watu wengi inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunapiga simu, jamani vipi? Waambieni wenyewe huko, sisi ndo tunachinja huko. Basi watu wanafanya nini? Kiongozi anasema jamani tunyoeni tayari. Sawa? Kwa hiyo lakini sasa tukishapiga mawe pale pale Jamarati pale kuna vibanda vya kunyoa. Haturuhusu watu wanyolee pale. Hata ukiona Tunakwambia utakwenda kufanya kazi ya kunyoa hiyo kule kule kwenye hema lako Mina. Kule kuna vyoo vya kumwaga, kuna maeneo mazuri ya kunyoa nywele, sawa? Unafanya pale, ukimaliza unaingia unaoga, unapiga darizi yako na kofia yako, tayari umerudi katika hali ile ya kawaida uliotoka nayo Tanzania. Sawa? Kwa hiyo baada ya pale unasubiri nini? Tawafu ya hija peke yake. Tumeelewana vizuri? Na hii tawafu ya hija tunasema nini? Mara nyingi tunawaambia mahujaji, tusubirini tawafu ya hija tutafanya baada ya kurudi wapi? Maka. Lakini kama kuna mtu mwenyewe kaweka lazima aende, ahakikishe kama ni mgeni ana mwenyeji mzoefu wa njia. iTravel haitawajibika kutoa nauli kwa sababu siku ile usafiri ni mgumu mno. Mtu asiwaambie hakuna gari wala pikipiki wala baskeli maeneo yale. Ukitaka kupata gari au bodaboda, ukishapiga mawe ushuke mpaka sehemu ya Azizia, pale ndo utakuta gari na bei yake. Sasa kutoka pale Azizia mpaka Maka ni riali 30 au 20, lakini siku ile utaambiwa riali 500 kwa mtu. Kama ni mwenyeji ndo utagombana nao utafika 200, sababu wewe unajua mazingira pale ni karibu. Mwaka jana kuna Wasomali walipigwa dola 3,000 mtu na mkewe, kutoka Mina kwenda Maka. Hawakutaka kuuliza, wao wameona wameshachoka, bora tuchukue usafiri, wakapigwa dola 3,000. Yani mimi nilikaribia kulia kama vile za kwangu yani. Hela zote hizo. Sijui tumeelewana? Sasa wewe ndio maana tunaambiana tusubiriane, tutafanya tawafu ya ile ya hija ya al-ifadha kwa pamoja, tukisharudi Maka tumetulizana. Lakini kama kuna mtu ana uwenyeji wala hatumkatazi kabisa, sharti aende akapige mawe alafu arudi kule Mina. Ni kibarua, manake hamna usafiri. Sawa, inatakiwa mtu ujikubali kwanza ile safari. Sisi tumeelewana? Maki kuna mwingine unaweza kaenda pale, ukishafanya tawafu ukarudi hotelini, ukishaoga, ukapiga usingizi wako, jua limekuchwa na wewe ni mgeni, utafanyaje? Kwa hiyo tunashauri hivyo. Kwa hiyo ile tukishapiga mawe ile mwezi 10, haya matatu tumeshafanya, au kuna manne tunafanya ikiwemo hiyo tawafu ya hija, lakini hii tawafu ya hija haina ulazima lazima ufanye ukishamaliza tu uende kula. Hii unaweza ukaichelewesha. Umeelewana vizuri eh? Hayo ni matendo ya siku ya pili ambao na siku ile ya mwezi 10 tunayakamilisha siku ile. Sawa? Matendo ya siku ya tatu, wa huwa al-yawm al-Eid, ni ile siku ya Idi ile. Tunasema alhaji huu ama mahujaji wakishafika Mina wote kwa pamoja wataelekea katika kule kupiga Jamratul Aqaba kule, faramahum sab'a hasayati mutaaqibati, watapiga siku ile mawe saba tu, moja baada ya jingine, na kikuta ni hiki kimoja kinachopigwa peke yake. Beba mawe yako saba, kama una kawaida ya kudondosha basi beba hata 10, 12, ili likianguka ili una ziada ya mawe, lakini unaotakiwa kupiga ni saba. Kikuta kile cha mwisho kabisa ukitoka Mina ni cha kwanza ukitoka Maka. Unapiga vijiwe saba, unasema Allahu Akbar, cha kwanza, cha pili Allahu Akbar, cha tatu Allahu Akbar, cha nne mpaka saba Allahu Akbar. Tukimaliza pale tunaondoka pale, tunarudi zetu kwenye mahema. Tukifika kwenye mahema tutapewa taarifa kwamba jamani, tayari kule wanyama washachinjwa, tayari tunaanza kunyoa. Baada ya hapo unavaa nguo zako zile za kawaida. Pale itakuwa yale mambo yote uliokatazwa yameondoka isipokuwa moja tu.
Salatu barakatu. Isipokuwa jambo hili kwa mwenye mkewe au kwa mwenye mume hatoruhusiwa kufanya lolote siku ile mwezi 10. Tumeelewana? Mpaka atekeleze tawafu ile ya hija. Ama mingine yale nywele kata, kama una perfume yako kwenye nguo ijipige kwa wingi tu, sisi tumeelewana? Kila kitu wewe fanya isipokuwa tendo la ndoa hautoruhusiwa. Ukilifanya hija yako ni sahihi wala haina shida, ila tu una faini utakayopigwa ya kuchinja mnyama. Tumeelewana? Lakini kama haya matatu hujayafanya, haya ya kupiga mawe wala kunyoa wala kuchinja, halafu ukaona umechelewa na mwenza wako mkalifanya hili, hija yote pale umeiharibu. Maana yake mtatakiwa mfanye yote, kwenda kupiga mawe ukapige, lakini hija ile haisabiki. Halafu mchinje ngamia au ng'ombe, halafu mwakani mrudi tena. Haya mwenzangu mimi wewe, hija yenyewe ndio umedunduliza shida hivyo, alafu naenda kujiharibia, mwakani utarudi wapi? Mwenye uwezo atarudi wala hana shida, lakini mwenzangu mimi utafanyaje? Ndio utakuwa wewe kila siku unasikitika peke yako barabarani, unasema peke yako, kwa sababu umesababisha tatizo wewe mwenyewe. Na ndio maana kwenye mahoteli haturuhusu mtu, mimi nataka na mke wangu bwana, hatukubaliani na wewe. Mimi nitalipa shekhe, hata kama chumba kizima kile ni dola 5,000 mimi nitalipa. Sawa bwana, hela kwako wewe hiyo.
Ibada hapa.
Sawa bwana, kama una shida ya kumpa Mwalimu Takadiri ale wewe mpe, lakini ni ya kwako wewe, haturuhusu kwa sababu mtaharibu. Sawa, msikusudie kufanya jambo hilo bila ya kuwa Mungu amewapeni mtihani wa ghafla, basi hilo ni jambo jingine. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa jambo la pili, akishapiga mawe atachinja mnyama wake kama yeye ni wa kuchinja. Baada ya hapo, la tatu, atanyoa kichwa chake au atapunguza. Lakini ni vizuri kwa sisi wanaume tunyoe kabisa upara, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaombea dua wale wote waliokuwa wananyoa akabakia hakuna kitu kichwani, upara kabisa. Allahumma arham muhalliqin, Mwenyezi Mungu warehemu walionyoa nywele zao zote. Maswahaba wakamwambia Mtume hata wanaopunguza. Mtume akamwombea dua anayenyoa mara ya tatu, mpaka ile mara ya nne ndo akasema basi nao wanaopunguza Mungu wahurumie. Kwa hivyo tutanyoa pale, baada ya pale basi utahalalikiwa yale yote ambayo kama tulivyosema ni halali kuyafanya, isipokuwa wenye wenza wao watasubiria kwanza. Jambo la nne, baada ya kunyoa yani mahujaji ndio wataelekea Maka kwenda kufanya tawafu ile ya hija, tawafu al-ifadha. Sisi tunaita tawafu ya hija pamoja na kufanya Swafa na Marwa. Hii watafanya hivyo ikiwa huyu ni yule aliyenuia hija ya atamatui. Maana yake alianza kufanya umra, alafu ndio mwezi 8 akafanya hija, ndio atafanya hivyo. Akishamaliza haya, ile siku ile ya nne au jambo la nne hilo, kama tulikwenda ile mwezi 10 tutarudi Mina. Kama tutabakia Mina, basi tutasubiri ili tukafanye tawafu ya hija baada ya kurudi wapi? Maka. Sawa, hiyo ni mwezi 10. Matendo yake takriban ni 5 mpaka 4. La tano ni lile la nini? La nne ni lile la kwenda kufanya tawafu ya hija. Huwa mara nyingi ili tunalichelewesha mpaka tukirudi wote Maka. Siku ya nne, siku ya mwezi 11. Sawa, tuna mambo haya mawili tu. Mahujaji wote baada ya jua kupenduka au kugeuka, tutaondoka pale Mina kwenda kupiga mawe siku ya mwezi 11. Zoezi la siku ya 4.
Lakini ni zoezi la pili kwa ile pale Mina. Sawa, tutaondoka na mawe yetu 21, kwa sababu siku ile tutapiga vikuta vitatu. Kikuta cha kwanza ambapo jana ulikipita hukupiga, utapiga vijiwe 7, moja baada ya kingine. Ukishamaliza kupiga pale, tulisemaje? Utasogea mbele kidogo ikiwa umeelekea kibla, utaanza kunyanyua mikono kuomba dua. Baada ya kupiga kikuta cha kwanza ulichokiacha jana kukipiga. Halafu ukishaomba dua utakwenda kikuta cha pili na vijiwe 7 vingine utapiga pale. Ukishamaliza utasogea mbele ukiwa umeelekea kibla, utaomba dua. Ukishamaliza hapo, tunaenda kikuta cha tatu ambacho jana wewe ulikipiga ndio cha kwanza, utapiga vijiwe vyako 7. Ukimaliza hakuna kusimama kuomba dua, bali wote tunageuka tunarudi wapi? Mina. Tunaenda tena kukaa tulale. Si tumeelewana?
Sisitizo ya kulala. Utakuwa umechoka swala habari nyingine wapumzike.
Profesa ananiambia kupumzika, tusisitize kulala, maana ukilala maana itakuwa tumeambiwa tulale. Sawa? La msingi maana yake ukishafika Mina unapumzika, unaoga, unapata maji yako. Kama ni mtu wa maji ya baridi, haya haturuhusu, lakini kunywa maji ya baridi maana yake yatakuharibia koo lako hilo. Lakini kama niyo ni mturibu wa mambo hayo, basi wewe kunywa maji ya baridi. Sawa? Maana kule katika ugonjwa wa kule 80% ni kifua. Ima umekunywa maji ya baridi ama hujanywa maji, ile hali ukiona usipate shida. Pale mtu kama akitoka Muzdalifa baada ya pale, mara nyingi vifua vianzi pale Mina pale. Kikikuanzia Mina sema alhamdulillah, maana yake wewe utamaliza muda mchache kifua. Lakini mara nyingi kizaazaa kinaanza ukiwa kule Madina kule. Kule utakuta kama ni sare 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 maua ile. Msikitini pale umekaa usikia tu kaka kaka, yani kama watu vile wameambizana. Msikiti mzima ni kukooa tu. Wallahi. Yani tena wakati mwingine vinachanganya vikohozi kule, kama unasikia ni vikohozi tu. Watu wanakohoa kweli kweli. Sasa ile hali wewe sikusumbue. Na ndio maana tunawashauri watu wasitumie sana maji ya baridi. Unazidisha ile hali. Wakati mwingine sauti haitoki. Bali mtakadiri, kuna siku nilimuuliza sauti imeenda wapi? Hapa na hapa tusikilizane. Anasema nitakwenda kule. Hawezi mtu, sauti imemkauka kabisa. Ndiyo hali ya kule. Na niwaambie kitu kingine mahujaji watarajiwa. Baada ya kutekeleza hija, kuumwa ni jambo la kawaida. Wakati mwingine unaweza ukasema una malaria, hali unavyosikia kumbe ni ule uchovu tu na lile vumbi, umelala pale Muzdalifa, kifua kile na nini, si tumeelewana? Kwa hiyo pale daktari yeye atadili sana na wewe na dawa zile za vifua, za vidonge na za maji, si tumeelewana? Kwa sababu ndiyo hali itakayokuwa inatupata pale. Kama ni malaria basi umetoka nayo huku, na tutachukua vidonge angalau vichache vya malaria, maana yake wakati mwingine unatoka nayo huku huku inaenda kukuanzia kule. Kwa hivyo ala kulli hali, kama mwenyewe mimi situmii dawa za kienyeji, una dawa yako dawa za hospitali, una dawa yako ya kienyeji, karafuu beba, wala hukatazwi. Ya kutafuna beba, hukatazwi. Sisi tumeelewana? Kama una ugonjwa wako wewe wa asili, sukari nini, tunawashauri wale wenye magonjwa yale wahakikishe wamechukua dozi ya kutosha ya sukari, ya ugonjwa wa sukari. Sawa, presha hivyo hivyo. Allahumma labda vikuishie kule, basi utaratibu upo wa kupatiwa vidonge vya dharura vile vya sukari, lakini wewe mwenyewe tunakushauri ubebe, na daktari ndo atakayebeba, usibebe wewe. Maana daktari yeye ndo atakuwa na cheti maalum.
Sasa hivi wameruhusu lakini sio kwa wingi,
Sasa hivi ameruhusu
Lakini
Sio kwa wingi.
sio kwa wingi sana.
paketi original. Usizitoe dawa, ukizitoa kuhusu.
Usisitoe.
Kipakiti chake si mle mle kwa sasa ndani.
Naam. Tunapewa hapa ziada. Sasa hivi wanaruhusu kubeba, lakini sio nyingi,
Mmoja achukue dawa zake, kila mmoja achukue dawa zake za mwezi mmoja.
za mwezi mmoja, zile ambazo wewe una ugonjwa ule ambao unatumia dozi toke huko hapa, ama vile vifua na nini, daktari ataondoka nazo. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tunakuombeni hizo dawa msiziache. Pressure, sawa, fanyeni hivyo. Tusidharau hata yani punde moja ya nini ya dawa usidharau. Piga hesabu yako, mimi nitakaa kule siku kadhaa, dozi yangu kwa kutwa mara mbili mara tatu, piga ile unaondoka nayo. Lakini ile dawa sasa usijaribu kuitoa katika kiboksi chake, utapata shida. Sisi tumeelewana? Ibakishe mule mule kwenye kiboksi chake. Usione kwamba ni mzigo, bora utoe uweke kwenye handbag yako, kwenye kibegi chako kama ni mwanamume. Ziache vile vile zilivyo, vinginevyo utanyang'anywa pale.
Begi la kupima sio mkononi mpaka dharura, dawa zote begi la kupima.
Naam. Naam.
Ndio hali ya sasa.
Na ni vyema profesa anashauri usiondoke bila ya kupima.
Zile dawa hazipimi katika begi la kupima, asitie mkononi.
Naam.
Dawa ya mkononi chukua na dharura tu, dawa nyingine zote ndani ya begi la kupima.
Naam. Naam. Kanikumbusha hapa profesa, wewe kama unapanda ndege utachukua zile dawa ambazo utameza ukiwa ndani ya ndege pale. Zile nyingine zote unazika kwenye begi la chini kubwa. Ukiweka begi la juu ili utajitafutia shida. Pale utabeba zile ambazo utameza ukiwa kwenye ndege. Ushaletewa mlo pale kwenye ndege, umeshamaliza kula, mwenyewe unameza kama ni kimoja, viwili, vitatu, vile utachukua. Ama mzigo mwingine ule kwenye begi lako la chini. Tumeelewana vizuri eh? Msije mkajisahau. Kwa sababu lile likiwa katika begi la juu lile la ambalo umepewa lile la mgongoni, ukiweka ile ni shida kubwa kwenye kuskani pale. Hii dawa zote za nini? Za nini? Lakini kwenye begi kule la chini wala hakuna shida. Kwa hiyo tunakuombeni hivyo. Kwa hivyo matendo ya siku ya ile ya 4 mwezi 11 tunaenda kupiga vikuta vile vitatu kama tulivyosema, na tukishamaliza tunarudi tena Mina kupumzika. Tunapumzika pale, usingizi ukija basi umekuja. Lakini tukiwa Mina, jamani Waislamu, tumeambiwa na Mtume ni maeneo ya kumtaja sana Mungu. Tuache mijadala na mazungumzo mengine, sawa? Zaidi ni dua. Hamkatazi kuzungumza yenyewe mazungumzo yenu, lakini yasiwe mazungumzo yenu ni 95%, dua ndio inachukua 5%. Hapana. Tumeelewana? Matendo ya siku ya 5 ya mwezi 12, ayami tashiriki hizo, jana mwezi 11 na mwezi 12, matendo ni yale yale. Utaondoka na mawe yako 21, unaenda kupiga vikuta vitatu. Cha kwanza 7, cha pili 7, cha tatu 7. Cha kwanza ukipiga kama kawaida, ukimaliza unaomba dua. Cha pili ukipiga ukimaliza unaomba dua. Cha tatu ukimaliza unaondoka zako, hakuna kuomba dua. Sasa hii mwezi 12 mara nyingi ndio taasisi nyingi zinaondoka pale Mina. Ukishapiga mawe tu unarudi kwenye mahema yenu, mnajiandaa kwa ajili ya kurudi zenu wapi? Maka. Kwa sababu mara nyingi tunawahi nini? Kama mtu atasema mimi nitaka nikae mpaka mwezi 13, tutaangalia safari yetu. Tunaondoka lini sisi kutoka Maka kwenda Madina? Kama tukitoka Maka kwenda Madina, tukishatoka pale mwezi 12 tukifika tutapumzika ile siku ile, na kesho yake tutakwambia lala. Sawa? Lakini uwahi kurudi ili uje. Na hautakuwa peke yako, sababu kuna taasisi nyingi wanakaa mpaka mwezi 13. Lakini sio mahujaji wote. Pengine ukipiga hesabu hizo mahujaji 3500 au 700 watakolala pale kama 50 tu au 30. Wengine wote wameshaondoka zao mwezi 12 jana yake, au wameondoka zao. Kwa wanaenda za wapi? Maka. Wanawahisha. Inaitwa hii tajil. Na Qur'ani imezungumza Sio kwamba labda ukifanya vile umekosea. Qur'ani imesema faman ta'ajjala fi yawmain fala ithma alayhi, atakayeharakisha kuondoka zile siku mbili zile, akaamua mimi nimeshapiga mwezi jana juzi mwezi 10 na leo 11 na 12, 12 mimi naondoka, hakuna ubaya wala dhambi, unaondoka zako. Atakayechelewa pia hana kosa wala dhambi. Sijui tumeelewana? Bali tu yeye ametaka kuzidisha zile harakati zake za kukamilisha ibada yake kama anavyotaka yeye mwenyewe. Tumeelewana? Kwa hiyo hii siku ya tano ambao ni mwezi 12, tukishapiga mawe kuna baadhi wataondoka na wengine wataamua kubakia wachache, ili walale tena pale, ili mwezi 13 wakishapiga mawe ndio wanaondoka. Lakini sasa angalizo, mara nyingi pale Mina hata wale wahudumu wa mahema wale, ukiwaangalia nyusoni mwao wanataka mwezi 12 nyinyi muondoke. Tena wanakuuliza sasa, kaifa yani kaifa ghada safar, wanaona wanakuuliza kila wakati, manake na wao washachoka tayari. Sisi tumeelewana. Nakumbuka mwaka jana tumelala pale sisi mwezi 12 ile, sawa, tunaondoka, huduma ya maji kawa washaifunga wale, sio kama ni wizara, wale wafanya kazi tu. Tunaenda chooni maji hayatoki. Imekuwaje? Tulivyoanza kugomba ndio akawafungulia. Yaani wao wanataka ili muone kuna usumbufu, mimi naondoka zangu bana, mimi silali, maji yenyewe hamna chooni. Kumbe umeona bwana. Na wale ni wafanyakazi wamechukuliwa maeneo mbalimbali, Chad huko, Yemen, wapi, Sudani, wameletwa pale kwa ajili ya kazi hiyo tu, kutoa huduma ya vyakula na nini. Sasa wanakuulizeni mara kwa mara, lini mnaondoka? Kesho. Ukimwambia mimi nalala, akwambia mafi faida, hakuna faida yote. Ili mradi tu wewe uondoke. Sasa hatupendi mojaji wetu apate ile karaha, sisi tunaondoka mwezi 12. Waondoke ni wastaarabu, tumeondoka pale, tunaenda zetu Maka, tunakaa pale tufaidike na msikiti wa Maka na zile laki laki za kila swala. Tumeelewana? Kwa hiyo haya ndiyo matendo ya mjumuishi wa ibada yetu ya hija ambayo insha Allah tutakwenda kuitekeleza Allah akituafikisha siku za mbele au siku chache zijazo. Maana mimi nasema siku chache kwa sababu hatuna muda sasa hivi. Ukiingia Ramadhani hapo unahesabu tu Ramadhani, Shawwali, Dhulqaada, miezi hii mitatu. Tayari ukishaingia Shawwali uko katika miezi ya hija. Kwa hivyo ala kulli hali tunakuombeni mahujaji, inshallah mfanye maandalizi ya hilo. Na katika maandalizi makubwa mazoezi. Sawa? Mazoezi jamani, kama ni mtu wa gari gari kidogo punguza. Tembea kwa miguu angalau kilomita 1 kwa siku. Ufanye mazoezi. Kwa nini? Ibada ya hija kwa 90% ni matendo. Ile kutoka hotelini kwenda msikitini, hata kama uko karibu, usione niko karibu, lakini nenda rudi ile, ukirudi pale jasho linakutoka, taka ukae kwenye si. Sisi tumeelewana? Haya, ukitoka pale Mina unaenda kupiga mawe, ni mwendo. Sasa kama mwenzangu mimi wewe hufanye mazoezi mapema, kuanza kutembea kidogo kidogo, hii itakugharimu sana. Itakuwa kila ukitembea wajishika kiuno. Vipi? Nasubiri kidogo kwa sababu nitanguleni mimi nawaona tu. Hakuna wewe unatuona. Tumeelewana, tutaachana hapa, tunabidi tusubiriane kwa sababu tushakuona wewe tena hali sio nzuri. Na wale wenye utiribu wa kuvuta sigara, sidhani kama humu wamo. Tufanye mazoezi pia. Nakumbuka mwaka mmoja kuna mzee nilimuacha au tulimuacha kwa sababu ya kuvuta sigara. Tunaenda tukifika mbele hatumuoni, kumbe kaka pembeni anavuta sigara. Akimaliza mwenyewe unamwona anakuja mbio. Mara ya kwanza nikamuonya, mzee, tabia yako hii utasahaulika. Mimi niko pamoja na nyinyi, niko vizuri. Haya, tumeenda sehemu hakusema bwana, kaka pembeni anavuta sigara, tumeachana naye. Kuanzia ile baada ya zawali ile tumeoja kumpata saa 4 za usiku. Alafu amekuja na makopo yake ya Pepsi kapewa. Maana wale maaskari Ukiwauliza bwana mimi nimepotea, wanakuweka kwenye hema lao, alafu wanakupa soda tu, hawakwambii ni wapi. Unajua huyu kashachanganyikiwa, ngoja atulie kidogo, alafu akili ikisharudi atajua ataenda wapi. Vipi? Ah, mimi naenda sawa. Kaja bwana na ile ramu yake ile, kafunga ile bahasha lile kama ndundu ile, kabeba masoda ambayo mzee, soda zote hapa kwenye mahema zimejaa kibao hapo kwenye mafriji, wewe za nini hizo? Asema hizi za kwangu. Haya. Haya, ulikuwepo wapi? Akawa mkali, msiniulize. Yaani mpaka kwa wazee wenzake alikuwa hataki waumuulize, kwa sababu anajua kashafanya kosa. Kwa sababu ya nini? Ya sigara. Kwa sababu kwanza maskari hawakuruhusu mbele za watu pale kuvuta sigara, wanakunyang'anya ile au wanakusukuma, wanakutoa nje ya reli ukae pembeni uvute sigara. Sasa haturuhusu hilo. Chukua mazoezi pia ya angalau kwa siku kuacha kuvuta sigara, ujione itakuwaje, ili ukiwa kule Mina ukienda kupiga mawe, maana yake ushazoea kuvuta sigara, ushaacha, maana yake mpaka ukirudi unakaa pembeni unavuta sigara, kwa sababu utakuwa una kazi kubwa. Hata kwenye hema wewe uvute sigara, maana yake utoke ukakae mbali, na ukifanya mchezo kwenye hema hilo hilo unapotea hapo hapo, unapotea sababu yamefanana yale. Kitakachokusaidia wewe, kwa sababu sisi wa Tanzania tuna kaida moja, tunaweka kanga zile na bendera. Hapo ndo utaona mimi naingia pale pale pale, ni Watanzania wale, nitawapata wenzangu. Sijui tumeelewana. Lakini pale Mina watu wengi wanapotea kwa sababu ya kuzunguka kwao mitaa ile, ataka kujua Mina ikoje. Ala kulli hali, tufanye mazoezi mapema ya kujizungusha hapa na pale. Hata ukienda sokoni basi dukani basi nenda kwa miguu kidogo, au mwambie mwanao mimi natangulia kwa mguu kidogo kidogo, ukiona nimechoka ndio uchukue na gari. Tumeelewana? Tufanye haya mazoezi, inshallah Mwenyezi Mungu atatuafikisha. Nadhani kwa haya machache tumemaliza kujumuisha ibada yetu ya hija. Insha Allahu, Mungu akipenda, ni muda wa maswali, na baada ya maswali kama kuna jingine litakuwepo, lakini mimi nimemaliza, isipokuwa tutaonana inshallah baada ya Ramadhani. Darasa zitakuwa mfululizo Jumamosi, Jumapili, Jumamosi, Jumapili. Sisi tumeelewana? Sasa hapo hakuna kulala. Kama wewe tayari ushalipia hela yako maskini, alafu unafanya kupotea kwenye darsa, utakwenda kupata shida. Baada ya Ramadhani ndio kabisa, labda wewe una dharura ya msingi ndio usije kwenye semina. Tumeelewana?
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.